Ni kuelekea mchezo wa marudiano kati ya Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Power Dynamo, mchezo ambao utaenda kutarajiwa kuchezwa Oktoba 1 ya mwaka 2023. Mwekezaji Mohamed Dewji leo ameweza kutembelea katika mazoezi ya Wekundu Msimbazi Simba katika maeneo hayo ya Bunju Mo Simba Arena. Lengo ni kuja kuwapa hamasa na lengo ni kuja kuwapa morali wachezaji kuelekea mchezo wa marudiano kati ya Wekundu Msimbazi Simba dhidi ya Power Dynamo, mchezo ambao utaenda kutarajiwa kuchezwa Oktoba 1 ya mwaka 2023. Mchezo wa kwanza klabu ya Simba waliweza kutoa suluhu ya sare ya 2-2 dhidi ya Power Dynamo. Mchezo huu utaenda kuchezwa pale katika uwanja wa Chamazi Complex ama Azam Complex. Lengo la kutembelea kwa mwekezaji Mohamed Dewji katika mazoezi ya klabu ya Simba ni kuja kuwapa hamasa wachezaji, na alipata bahati ya kuzungumza na benchi la ufundi kuelekea katika mchezo huo. Siku za hivi karibuni Mohamed Dewji aliweza kuwakutanisha makocha wawili wa timu hizo, huku kocha Juma Ramadhani Mgunda pamoja na kocha Robertinho Oliveira. Lengo ni kuzungumza nao na kuweka mipango mikakati kuelekea katika mchezo huo wa marudiano ambao utakaenda kupigwa Oktoba 1 ya mwaka 2023. Vile vile Mohamed Dewji aliweza kupata wasaha wa kuzungumza na wachezaji, kuzungumza na kile ambacho wao wanachokiamini kuelekea katika mchezo huu. Plani za klabu ya Simba msimu huu ni kufika hatua ya nusu fainali, mchezo ambao utaenda kupigwa katika msimu huu. Lengo la Simba ni kuhitaji kufika nusu fainali msimu huu wa 2023. Kwa hiyo mchezo ambao utakaenda kupigwa siku za hivi karibuni ni mchezo ambao wa kwenda kufuzu hatua ya makundi. Mohamed Dewji amesema kwamba Simba, malengo yetu sio kufika hatua ya makundi, lengo ni matarajio ni kufika hatua ya nusu fainali. Tumeshacheza sana hatua ya makundi na tumecheza sana hatua ya robo fainali, lakini msimu huu tunahitaji kufika hatua ya nusu fainali kwa sababu hayo ndiyo malengo yetu. Lakini vile vile Mohamed Dewji ameweza kuweka ofa nono mezani endapo Simba wataenda kupata ushindi kuelekea katika mchezo huo. Fedha ambayo aliyoiweka Mohamed Dewji ni shilingi milioni 500, ambao hiyo ni kama bonus ya wachezaji kuelekea katika mchezo huo. Milioni 500 kama Simba itaweza kupata ushindi wa aina yoyote ile, lengo ni kufika hatua ya makundi. Kwa hiyo Mohamed Dewji ameweka shilingi milioni 500 kwa lengo la kuwapa hamasa wachezaji, kuwapa hamasa benchi la ufundi, kuwapa hamasa makocha ambao watakaoenda kwenda kupambana dhidi ya Power Dynamo. Vile vile mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba Try Again Salim Abdallah Try Again vile vile naye pia ameweza kusema kuelekea katika mchezo huo, malengo yetu msimu huu wa 2023 ni kufika hatua ya nusu fainali. Tunahitaji wachezaji muende kufanya makubwa sana kuelekea katika mchezo huo, msiende kutuangusha. Tunahitaji matokeo chanya kuelekea hatua inayofuata. Endapo ikitokea tofauti na hivi ambavyo sisi tunavyotarajia, basi itakuwa tumewakosea sana mashabiki wetu, na vile vile tutakuwa tumewakosea sana wanachama na wadau wa soka la Tanzania. Mkumbuke ya kwamba Simba ndiyo klabu pekee inayoweza kuiwakilisha nchi ya Tanzania kwa hali na mali. Ikumbuke ya kwamba Simba ndio klabu ambayo ipo nafasi ya 7 kwa ubora wa vilabu Afrika. Hakuna klabu yoyote ile zaidi ya Simba ambao wao ndio wanaofikisha au walioshika rekodi hiyo kuwa na ubora zaidi. Lakini vile vile Simba ndio klabu pekee ambayo ipo katika mashindano ya Africa Football League ambayo itakayoenda kuanzwa mwaka huu Oktoba 20 na dhidi ya Al Ahly kutoka pale nchini Misri. Kwa vigezo hivyo, mkumbuke kwamba Simba ndiyo klabu kubwa Tanzania na ndiyo klabu ambayo iliyokuwa na historia kubwa katika mashindano ya Afrika. Kwa hiyo Try Again amesema hayo, lengo ni kuambia wachezaji wafahamu ya kwamba kuweka morali na kuelekea katika mchezo huo, na mkumbuke ya kwamba mmewekewa shilingi milioni 500 kwa lengo la kwenda kuwapa nguvu, lengo ni kwenda kuwapa morali. Haimaanishi kwamba shilingi milioni 500 basi iwe sababu yenyewe kufanya vizuri, la, bali fanyeni vizuri kama majukumu yenu ya kazi na kama ndiyo kazi iliyoweza kuwaleta hapa katika klabu ya Simba. Vile vile mtendaji mkuu wa klabu hiyo ya Simba Imani Kajula naye pia aliweza kupata nafasi ya kuzungumza na wachezaji kuelekea katika mchezo huo. Kati ya yale ambayo mengi aliyoyazungumza Imani Kajula kuelekea katika mchezo huo, yeye amesema kwamba wachezaji wote mlioweza kusajiliwa na klabu ya Simba mmekuja hapa kwa lengo la kuipeperusha bendera ya Simba, lakini sio Simba tu, bali kuipeperusha bendera ya Tanzania. Michuano hii ya Afrika inaenda kuiwakilisha nchi kama nchi, lakini vile vile bila shaka tunaenda kuiwakilisha klabu yetu ya Simba. Nendeni mkapambane kwa lengo la kwamba nendeni mkaipe heshima nchi ya Tanzania, na vile vile nendeni mkaipe heshima klabu yenu ya Simba. Tunafahamu kwamba kwenye klabu hii wapo wachezaji ambao sio wa Tanzania, wapo wa Ghana, wapo wa Ivory Coast, wapo wa Cameroon, wapo wa Kenya, wapo wa Congo, lakini tunafahamu ya kwamba klabu ya Simba ipo katika ardhi ya Tanzania. Yoyote yule ambaye atakayecheza klabu ya Simba, bali ni lengo la kwenda kuipeperusha bendera ya Tanzania, kwani Simba ipo Tanzania. Katika vilabu hivi ama katika mashindano haya ya Afrika tunafahamu ya kwamba hapa kinachopiganiwa kwanza ni club, la pili ni taifa la Tanzania, kwa maana ya kwamba taifa la Tanzania ndio baba ndio mama. Bila ya Tanzania isinge kuwepo Simba. Hayo ndiyo maneno ya mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Iman Kajula. Pia mwenyekiti wa wanachama klabu ya Simba Murtaza Mangungu naye pia aliweza kupata nafasi ya kuzungumza na wachezaji kuelekea mchezo wa marudiano kati ya Simba dhidi ya Power Dynamo, mchezo ambao utaenda kuchezwa Oktoba 1 ya mwaka 2023 katika uwanja wa Azam Complex jijini Dar es Salaam. Miongoni kati ya yale mengi ambayo aliyoweza kuizungumza Murtaza Mangungu ni kwenda kuwapa hamasa wachezaji. Tunahitaji heshima, bali tunahitaji uwezekano wa kufanya vizuri. Malengo yetu msimu huu ni kufika nusu fainali. Malengo yetu sio kufika hatua ya makundi. Msimu huu malengo yetu ni kufika nusu fainali. Hatuwezi tukaifikia nusu fainali bali bila ya kuanza kufika hatua ya makundi. Tumecheza mchezo wa kwanza dhidi ya Power Dynamo katika uwanja wa Levy Mwanawasa pale Ndola nchini Zambia, na tumeuona madhaifu yetu na tuna imani kwamba kocha Robertinho akishirikiana na benchi lake la ufundi wameenda kuyafanyia kazi kwa makosa yote ambayo yaliyoweza kujitokeza siku ile. Nendeni mkaende kuipeperusha bendera ya Simba, nendeni mkaipeperushe bendera ya Tanzania. Sisi tupo nyuma yetu. Yote yaliyoweza kufanyika kwa niaba ya uongozi tumeshaweza kuyatekeleza na kuyafanya. Tumewachia benchi la ufundi na nyie wachezaji kiutimamu wa akili na kimwili, nendeni mkaende kucheza, nendeni mkaitengeneze heshima. Simba ndiyo klabu pekee iliyokuwa ipo katika ukanda wa bara la Sahara, kwa maana kwamba ndiyo klabu pekee iliyoweza kushika nafasi ya 7 kwa ubora wa Afrika. Hii ni Ink Media popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Tufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TZ, lakini vile vile utakuwa mjanja zaidi ukisubscribe kwenye YouTube channel yetu kupitia Ink Media TZ kwa habari mbalimbali zinazojiri Tanzania na zile ambazo zinazojiri nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi naitwa Mpekuzi.com.